Harmonize anakosea, anakosea sana, sio fair. Kila watu wamevurugwa. Sara kakasirika aliko, Sara kakasirika aliko. Muziki wa Harmonize unaenda kuanikwa vibaya na ataenda kupotea vibaya mno.
Kwa hiyo Sara anaibua mazito.
Mengi mazito makubwa sana, mjiandae kwa mengi. Unamdaije mtu bimoja akati Sara mwenyewe ambaye ndo katoa ka invest vitu vingi kwako wewe, hujamlipa hata mia mbovu, anakuona wa ajabu, lazima kimuibue hiki kitu, kwa sababu hivi vitu vinakuja kutokea kwa sababu gani? Baada ya watu wanamuonea huruma Ibraah.
Huo ni uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, baada ya vuta nikuvute ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy pamoja na msanii wake ambaye ni Ibraah maarufu kama Chinga, mzee wa oya we oya we, au sio? Chinga bwana na mambo kwelikweli. Chinga anasema kwamba mwamba uliniita chumbani, jaribio likashindikana. Sasa bwana, jana Sara, yule aliyekuwa mke wa mwanamuziki Harmonize, nadhani wengi mnafahamu kabisa Harmonize na Sara walishawahi kufunga ndoa, wakaishi pamoja kama mume na mke. Sasa jana Sara akaamua na yeye aungane na Chinga. Sara aliandika ujumbe akasema kwamba kabla hujaanza kudai haki zako, kumbuka wajibu wako. Nimeusubiri sana, nimesubiri zaidi ya miaka 5 sasa, aliandika Sara kwamba Harmonize, kumbuka kutimiza wajibu wako, nimesubiri zaidi ya miaka 5 sasa. Wengi wakajiuliza Sara imekuwaje tena na yeye ameamua kuandika ujumbe huo kwamba Harmonize, kabla hujadai haki zako kumbuka wajibu wako. Ni wajibu gani? Meneja Oscar anakwenda kuzungumza. Oi,
Sara kachukizwa na ambacho Harmonize anakifanya kwa Ibraah. Kwa hiyo kamaindi sana, kachukizwa sana.
kwamba naye Sara amemind
Yaani mashetani amempanda sana, kaumia sana.
mtoto kutoka Italy huyo.
Mtoto kutoka Italy, mtoto mzuri sana. Alafu alikuwa akawekeza hela nyingi sana kwa Harmonize. Ukiangalia
Sara aliwekeza pesa nyingi.
aliweka hela nyingi sana. Alivyokuona, alivyogundua kwamba anachitiwa, ikabidi amwache Harmonize akaondoka zake.
Sara alikuwa anachitiwa pale.
Alikuwa anachitiwa.
Ona mambo asiwe mengi, kwani ndoa kitu gani?
Harmonize ndoa kitu gani? Alivyokuwa anamchiti ikabidi aondoke. Lakini ukiangalia kwenye milioni 500 ambazo Harmonize alitoa kutoka WCB, asilimia kubwa alitoa Sara. Na ndio maana umeona kimekuja kumuibua kingine sasa cha kuhusu issue inaendelea Ibraah, akasema baada ya kufanyaje?
Yaani kabla ya kudai haki zako.
Kabla ya kudai haki zako, timiza wajibu wako. Almost kwenye uno video yote asilimia kubwa kagharamikia Sara. Hela ndo kawalipa madirector yeye, gari za kushutia katoa Sara. Sasa unachaje kuona kwamba Sara na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Harmonize?
Wengi wametoa maoni kwamba Sara umekurupukia wapi? Maana ulikuwa huonekani. Chinga ndo amefanya na we uonekane mjini hapa.
Ukijaribu kuangalia kwa Sara sio kuibuka tu. Hii issue ambayo inaendelea imewaibua wengi, sio Sara tu. Na Sara kuja kuibuka kwenye issue ni kwa sababu kashangazwa na kinachoendelea Harmonize kudai bi moja, akati yeye mwenyewe ana mchango mkubwa sana kwa Harmonize kwenye muziki wake. Katoa vitu vingi na bado hajalipwa na hajapewa hata mia. Unamdaije mtu bi moja akati Sara mwenyewe ambaye ndo ka invest vitu vingi kwako wewe, hujamlipa hata mia mbovu, anakuona wa ajabu, lazima kimuibue hiki kitu, kwa sababu hivi vitu vinakuja kutokea kwa sababu gani? Baada ya watu wanamuonea huruma Ibraah, na ndio maana vimewaibua wengi. Kwani hii issue ya Ibraah imemuibua mtu mmoja tu, si watu wengi Tanzania, kila mtu imemuibua watu. Watu wangapi ambao wanazungumzia issue ya Ibraah?
Wengi.
Watu wangapi ambao wanazungumzia issue ya Ibraah? Kila mtu anajaribu kuongea issue ya Ibraah kwa sababu anaona kinachofanyika sio haki, sio fair. Harmonize anakosea, anakosea sana, sio fair. Kila watu wamevurugwa, watu wamechanganyikiwa.
Mpaka Sara ameamka huko.
Hey, aliko Italy huko kavurugwa, haelewi. Nimetoa hela zangu nyingi, alafu from nowhere mtoto namtaka milioni 500, milioni bi moja. Huna huruma wewe.
Mshenzi wewe, huruma huna. Kwa hiyo imemuibua kwa sababu anaona Harmonize ni mjinga, akili zake afikiri vizuri, anafanya mambo ya ajabu, upumbavu wake. Kwa hiyo lazima kimuibue na kuona kwamba amekosea na anafanya kitu ambacho ni cha ajabu mpaka yeye mwenyewe kinamshangaza.
Hatujaona Buriana, unamkumbuka Buriana?
Namkumbuka.
Buriana hajasema chochote mpaka sasa hivi. Nadhani Buriana anaonaje
Na mara mwisho walikuwa hapo kwenye kikapu kama picha zilivyotembea. Walikuwa wanacheki kikapu. Yule hawezi akazungumza issue yote ile kwa sababu hajatoa mchango wote ule kwa Harmonize. Ila Harmonize hela zake ndio zilikuwa zinatumika kumvuta yule mwanamke. Kwa hiyo yule mwanamke haumii na jambo lote lile, hamna issue yote inayomshughulisha kwa sababu hana mchango wote ule kwa Harmonize. Alikuwa ni kama mwanamke tu aziupo kwa Harmonize kwa sababu Harmonize ana hela, wanafanya.
kwa unavyoona hivi, lakini mpaka sasa hivi hatujaona Harmonize akisema chochote baada ya Sara kuandika ujumbe. Harmonize kanyamaza kwamba labda hajaona ujumbe wa Sara ama imekuwaje hii?
Harmonize ataongea nini? Harmonize ashapotea, mziki wake ndo basi tena, bye bye. Harmonize sasa hivi hawezi akaongea issue yote ile.
Kwa Harmonize ujumbe kauchunia huu.
Lazima uchuni, utajibu nini? Kwa sababu ujibu ukweli wakati ni kweli. Harmonize hawezi akajibu kwa sababu Sara alichokiandika ni kweli na Harmonize anadaiwa na Sara. Sasa atajibu nini? Harmonize hawezi akaongea issue yote ile. Kwa hiyo Harmonize kachagua engo ya kuingia mitini. Ya kuingia mitini.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo Harmonize kaupotezea ujumbe wa Sara.
Kaupotezea kwa sababu anajua anadaiwa. Utajibu nini wakati unadaiwa? Ukijibu chochote kile kibaya, Sara na vingi atakuja kuleta fakti zote na kuleta vile vitu vingi kuvianika hadharani. 1 2 3, mwamara huu tuliingiza hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Ulivyokuwa unadaiwa na WCB tulilipa hivi, ulivyokuwa mchango wako unadaiwa na WCB ilikuwa hivi, ulivyokuwa kwenye mziki wako na usapoti nimesapoti hichi na hichi hichi na hichi. Sasa upo tayari uanikwe mambo yako, uanikwe kitu kibaya kama hicho? Haipo tayari.
Kwa hiyo huenda Sara akaleta mambo mapya hapa, kaibua mapya.
Tutaona mengi, tutaona mengi. Kwa hili sakata tutaona mengi, na Sara anakuja kuvuu vingi kwa sababu Sara kakasirika aliko. Mziki wa Harmonize unaenda kuanikwa vibaya na ataenda kupotea vibaya mno.
Kwa hiyo Sara anaibua mazito.
Mengi mazito makubwa sana, mjiandae kwa mengi. Huu mji utakuwa turari mzee wangu. Huu mji wa moto. Mji ni wa moto vibaya mno.
Unaona mpaka Sara ameamka.
Mji ni wa moto Italy yote mpaka Sara kaamka, wewe unafikiri unafanyaje? Imemuibua Sara aliko Italy. Mji ni wa moto kakaangu. Tutaona mengi.
Aibu inaenda kwa nani?
Kwa Harmonize?
Inavyoonekana Chinga ana watu ambao yani wanaona kama ameonewa, yani wengi wanaona Chinga ameonewa.
Almost, na ndio maana sasa hivi unamwangalia Chinga, watu wote wanampush, wanamsupport, anaonewa kinachoendelea. Harmonize anamuonea Chinga.
Okay. Lakini Harmonize na Chinga walikuwa wanajibizana kwenye Instagram. Yani Harmonize anasema, Chinga anasema. Harmonize anaandika, Chinga na comment. Yani wote walikuwa wanajibizana.
Harmonize si mjinga. Unajibishanaje na mtoto? Unajibishanaje na mwanao? Kwa hiyo yeye ni mpumbavu. Kwa hiyo na kitu kinachoendelea anazidi kumpa ya time Ibra, ila yeye anapotea.
Okay.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ni kitu ambacho kinampa sana ya time Ibra. Yeye kwa muziki unapotea na watu wanamuona kama ni mjinga, wanampuuzia, anazidi kuposhiwa Ibra ambaye anahitaji msaada kutoka kwa watu.
Okay. Sawa. Kwa hapa Chinga alipofika, yani Ibra alipofika, muziki wako unauonaje?
Muziki wa Ibra naona mbali, na ndio maana copy and paste kila sehemu.
Niliona juzi mwanamuziki Diamond Platnumz aliposti picha akiambatanisha na wimbo wa Ibra. Alikuwa anamaanisha nini?
Diamond anatembelea upepo. Anatembelea upepo wa Ibra. Kwa hiyo hamna issue yote ile. Ni upepo tu anautembelea.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.